Ye wampaye ishengero, wampaye ishengero we. Ye wampaye ishengero, wampaye ishengero we. Ye wampaye ishengero, wampaye ishengero we. Ye wampaye ishengero, wampaye ishengero, wampaye ishengero we. Ye wampaye ishengero, wampaye ishengero we, wampaye ishengero. Ehe badasana badatabya badasana badatabya. Badasana badatabya badasana badatabya. Eh. Ehe badasana badatabya badasana wampaye ishengero, wampaye ishengero. Ehe badasana badatabya badasana badatabya badasana badatabya badasana badatabya badasana.
Naam, hii ni Bongo 9 tena, na leo kwa mara nyingine tena tumeamua kumtembelea Dr. Luhana, mkombozi wa wanyonge, mkombozi kutoka ng'ambo, ili tuweze kupiga naye stori mbili tatu. Dokta, kwanza habari za saizi dokta?
Salama kabisa, vipi hali?
Huku safi kabisa, sijui wewe.
Alhamdulillah, mimi ni muzene.
Naam, mara baada ya wewe kuweza kutupenyezea utabiri kwenye mechi ya Yanga na Simba uliotea mule mule ukapita mule mule. Sasa tukaona isiwe shida, mara baada ya Yanga na Azam kukaribia kuweza kucheza mchezo, ikabidi tukutembelee Dr. Luhana uweze kutuambia mambo mawili matatu kuhusiana na mechi hiyo.
Kwanza kabisa sio kusema kwamba niliotea.
Ndiyo.
Tengua kauli yako bwana, sikuotea.
Nimetengua dokta, ulipita mule mule.
Ehe, sikuotea. Unajua kisha unapokuwa na majini, una viumbe, ukiwauliza kitu wanakuambia. Sababu hii mechi haijachezwa mpaka sasa, lakini wanajua itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi na itakuwa hivi. Kwa sababu wao wapo mbele ya muda. Shekhe, majini yako mbele ya muda. Usicheze na mtu ambaye anatumia majini. Unanielewa vizuri shehe wangu? Ehe, mechi kama hii ya umesema nini? Ya Azam.
Azam na Yanga.
Tunapata kitu kimoja. Ni mahesabu tu ambapo unatumia akili. Ehe, hii ni Azam, si ndio? Azam. Hii ni Yanga, si ndio? Sababu uchawi ni mahesabu. Ukiwa ni mtu wa mahesabu, kuna kitu kama hiki. Mwambie kameramani wako asogee, azoom watu waone.
Nini tena hicho?
Unaelewa vizuri? Huyu ni mwili wa binadamu. Na kama ni mwili wa binadamu, unaweza ukaamua utamshika kichwa, umshike miguu, umshike wapi, umshike mikono. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyu ni Azam. Azam nyota yake ni ya punda. Azam nyota yake ni ya punda. Huyu ni Yanga, si ndio? Kwa hiyo kwanza hawa wana nyota sawa.
Azam na Yanga wana nyota sawa.
Wana nyota sawa. Ukichukua hii herufi hii ya mwanzo hii Y, ukachukua na A, wana nyota sawa, nyota zao zote sawa.
Hiyo ina maana gani?
Nyota ya punda asili yake ni moto. Anaelewa shehe wangu? Hawa ina maana hawa wote ni wakubwa.
Hiyo ina maana gani?
Hawa wote ni wakubwa.
Ni wakubwa.
Kwa kama ni wakubwa, lazima mkubwa, ili heshima itoke, lazima kuna mmoja ajitofautishe na mwingine.
Kwa unataka kuniambia kuna mtu lazima apate ushindi kwenye hiyo mechi?
Lazima apate kwenye ushindi kwenye hii mechi.
Nani hao? Azam au Yanga?
Azam hawezi kushinda hii mechi. Na hii mechi na magoli mengi. Hii mechi na magoli mengi sana hii mechi. Na magoli mengi.
Unaona magoli mangapi mpaka sasa?
Magoli mengi. Hii na magoli mengi. Sema kuna watu wataumia kwenye hii mechi.
Nani ambaye ataumia?
Hii mechi itakuwa ni ya kukamiana sana. Kama huyu ataumia, huyu ana maji ataumia, huyu ataumia na huyu ataumia. Hehe, kutakuwa na mvutano. Na mvutano watu wanapishana hivi mvutano.
Unaona magoli mangapi hapo?
Hii mechi naiona kabisa na magoli 4.
Magoli 4. Mtu anapigwa chuma 4.
Au pande zote mbili zinatoa magoli manne?
Hizi mechi za magoli manne. Naona kabisa kuna magoli manne, moja, mbili, tatu, la nne hili.
Vipi wawekezaji, unawaambia nini wawekezaji?
Wale ambao wanapenda kubeti wao wasio na shida. Hii mechi Azam anaenda kufanya makubwa sana. Japo Yanga ana magoli manne, lakini Azam anaenda kufanya makubwa.
Yanga peke yake
Ana magoli, lakini Azam anaenda kufanya makubwa. Huyu ni Azam anaenda kufanya makubwa. Yanga ana magoli manne, ana magoli haya manne, lakini Azam anaenda kufanya makubwa.
Wao Azam wana magoli mangapi, dokta?
Hawa naona tu watakuwa na umiza watu tu.
Hawataweza kupata goli.
Goli. Leo ni Jumaa ngapi leo?
Leo ni Ijumaa.
Leo ni Ijumaa. Kwa leo inaonekana Azam hana goli. Labda kesho Jumamosi, kesho kama mtapata bahati mrudi tuangalie. Sababu hao wameroga, Yanga wamesharoga muda mrefu.
Tayari washafanya mambo ya kushirikina.
Washafanya mambo yao. Kuna watu watatu jana kwenye mechi ya jana Dodoma hawakuwepo. Jasi Yanga alikuwa amecheza jana?
Ndio.
Kuna watu watatu hawakuwepo, kazi yao walikuwa wanafanya mambo. Wanafanya urozi.
Walienda kufanya ulozi kwa ajili ya mechi ya Azam.
Ehe, na magoli manne. Magoli manne. Kwanza, la pili, la tatu, iliko huko. La nne.
Unaweza kutuambia wafungaji kidogo? Nani ataweza kufunga magoli hayo?
Kuna huyu ni mfupi, kuna huyu ni mfupi, kuna huyu ni mrefu.
Kwa upande wa Yanga.
Mmoja ni mfupi, mmoja mrefu. Hawatafunga. Sasa wewe utaangalia. Kile mmoja ni mfupi, yani sio mrefu sana. Mwingine ni mrefu, anamzidi huyu. Hawa watashinda. Hawa wawili watashinda.
Kwa hiyo mpaka sasa Azam yuko nyuma kwa magoli manne.
Ashakula goli nne, Magoli manne, magoli
Sasa ni yeye juu yake kuweza kupindua meza.
Kuweza kupindua meza. Uchawi wa mpira ni akili. Uchawi wa mpira ni akili. Ukitumia nguvu hapa huwezi kujua kitu, lakini uchawi wa mpira ni akili. Mtu ambaye hawezi kunielewa, yani wewe kama kichwa kibovu huwezi kunielewa. Lakini wenyewe wananielewa ninachomaanisha.
Akili kivipi hapo, dokta?
She, mpira unachezeshwa hivi. Unaweza ukachukua chura kama chura, si ndio? Chura ukamchezesha kwenye mpira. Mchezeshe na mchezeshe na mchezeshe mpaka unapata mafanikio ya mpira. Mpira ni akili na timing.
Kwa hiyo ikatokea mfano Azam wamekuita kwenye kamati yao ya ufundi, unaweza kupindua meza?
Wameshachelewa. Ila naweza nikapunguza idadi ya magoli. Wewe wenyewe nasema ushindi wanaweza kupata.
Nani hao?
Azam anaweza kupata ushindi.
Wafanyaje fanyaje ili uweze kupata huo ushindi?
Shehe, huu ni uchawi tu ameenda kutenguliwa. Uchawi ni uchawi tu. Shehe, uchawi ukitenguliwa huu, mbona hamna shida? Changamoto kubwa ni uchawi ambao umefanywa hapa. Ndio maana wewe kama unaona umerogwa, mambo yako hayaendi, tibia kinachokusumbua uone kama ufanikiwi. Shehe, unafanya kazi mwaka wa 5, mwaka wa 10, kila siku uko pale pale, afu una akili kweli timamu, unashinda kushtuka.
Umesema ya kwamba kwa kutumia chura unaweza kuchezesha mpira.
Chezesha mpira vizuri.
Sasa wao kama Yanga unadhani wao huwa wanatumiaga nini au wametumia nini kuweza kupata matokeo? Maana tumeona wakipata matokeo sana sana, na siku ya jana waliweza kupata matokeo ya goli moja na ilikuwa ni mwishoni sana. Sasa Yanga wao huwa wanafanya nini?
Yanga uchawi wao ni watando.
Tandu huyu huyu?
Ushang'atwa na tandu?
Hapana, sijawahi kwa kweli.
Tandu na nge.
Uchawi wa Yanga.
Uchawi wangu Yanga wanatumiaga tandu.
Wanawafanyia nini hao tandu na nge?
Hiyo ni elimu shehe. Ambayo nitakuja ukae chini nikufundishe kama nataka kuwa kufanya mambo.
Kwa juu juu, kwa faida ya watazamaji wetu wa Bongo 9, pita juu juu.
Wanawatumia Wanawatumia kupata mafanikio ni kama Muhindi. Muhindi anatumia misukule kupata mafanikio, Mwarabu anatumia misukule kupata mafanikio. Kwa hata wao wanatumia tandu kupata nini? Mafanikio. Kwa hata wao wanatumia kiumbe chochote kile kupata mafanikio. Je, unakitumiaje na una elimu nacho? Sababu wengi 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 tunakutana nao hawana elimu haya mambo. Kikubwa ni elimu.
Dokta, kwenye masuala mazima ya soka misukule inaweza kutumika kuweza kupata ushindi?
Ya, so dakta unamtuma anapeleka dawa uwanjani hata kama uwanja umejaa. Anamwaga na haonekani.
Nielewa vizuri shehe wangu? Namtuma vizuri tu, anapeleka da.
Vipi wao hawezi kuwaingia wachezaji na wakaanza kucheza mpira misukule?
Hizo nguvu anazo. Shehe, mpira utakuwa mazoezi, utakuwa na kamati. Ndio maana angalia wachezaji wengi. Wengi. Muangalie Dickson Job. Angalia akina nani, akina nani, akina Mzamiru. Mzamiru wako wapi?
Amepotea sasa hivi.
Amepotea. Angalia akina Zimbwe. Angalia Mwamnyeto. Mwamnyeto bado kiwango cha kucheza Yanga kile kishaisha. Lakini kamati alionayo ni kubwa.
Dokta, umezungumzia na kusema ya kwamba haya masuala ni elimu kidogo. Sasa kwa faida ya mtazamaji, hivi mtazamaji anaweza kumtengeneza msukule? Yeye kama yeye, ukimpa elimu kidogo anaweza kufanya hicho kitu?
Swadakta.
Hem, tupe kidogo za ndani kabisa, namna gani ambayo unaweza ukafanya hicho kitu.
Inawezekana. Msukule. Msukule upatikane porini. Lazima umchukue mtu umweke msukule. Yaani lazima umchukue binadamu umweke msukule.
Binadamu anayetembea halafu Ina maana unaenda
Anayetembea umweke msukule. Ni mazingaombwe fulani. Unajua uchawi bana, uchawi ni mazingaombwe. Yaani ni mazingaombwe fulani. Uchawi ametuzidi akili sehemu ndogo sana. Ambapo ametuzidi watu akili sehemu ni ndogo tu, maarifa.
Kwa hiyo msukule unaweza ukamtengenezaje?
Yule unachokifanya cha kwanza, anasema tutakuwa tunafundisha vitu ambavyo ni vigumu. Cha kwanza unatafuta unajua ana urefu kiasi gani. Alafu unaenda unatafuta mti. Ule mti unauchonga kwa urefu wake yeye. Watafuta unga wa msukule, ule mti unauamrisha utembee. Alafu muda huu yeye unamvuta, una kio kama hiki hapa. Yeye unamvuta. Unamvuta toka aliko aje kwako. Alafu ule mti utatembea mpaka sehemu alipo yeye, utaanguka. Ule mtu ukianguka kwao watajua ni mtu. Wewe mtu uko naye yeye.
Huo unga wa misukule unapatikana wapi?
Hiyo ni elimu kubwa sasa shehe. Kwa sababu unga wa msukule unaupata kwenye msukule. Yaani lazima msukule utafute mtu kama wewe. Yaani msukule ni mtu kama wewe. Yule mtu anakaangwa. Unapatikana ule unga wa msukule. Hivi ni vitu vikubwa shehe, tuviache tu. Ni mambo makubwa, ni mambo mazito, tuyaache.
Sasa dokta, nini kauli yako ya mwisho kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Azam ambao wanakutazama hivi sasa?
Waiombee timu zao na wakubali kufanya mambo makubwa ili watu wafanye mafanikio, kwa sababu mafanikio bila mambo makubwa hamna mafanikio. Mafanikio yanahitaji kafara, yanahitaji kutoa mwanga. Ndio maana Yanga wanafanya makafara kila siku. Watu wameenda Jangwani kunywa supu. Unajua supu, unajua watu walikuwa wanafanya mambo yao.
Supu la ngamia.
Supu la ngamia. Pale ngamia sasa ndio wawili, wengine zilikuwa ni ng'ombe. Ngamia sasa ilikuwa ni moja tu, zingine zimechinjwa ng'ombe, alafu nyama imechanganywa. Ng'ombe supu la ngamia. Shehe, unaweza kuchinja ngamia 10, ngamia 20. Huo uwezo unao? Yanga wanaweza kuchinja ngamia 20, ngamia 30.
Wana Jangwani walichinja na wakawaalika watani zao kwamba waje kunywa supu.
Hawana huo uwezo wa kuchinja ngamia 20. Shehe, una uwezo wa kuchinja ngamia 10? Unajua bei ya ngamia mmoja?
Ni shilingi ngapi?
Hapa Tanzania tu, hapa Tanzania ngamia walioko hapo wanahesabika. Leo unafanya kuwahesabu. Unaweza kuchinja ngamia 30?
Kwa faida ya
Wewe uliona watu waliojaa siku ile? Utachinja ngamia ngapi ili nyama itoshe? Nakuuliza wewe shehe, utachinja ngamia ngapi ili nyama itoshe?
Yaani wengi kidogo.
Shehe alichinja ngamia ni mmoja, wakachukua na ng'ombe wakachanganya, watu washafanya mambo yao. Shehe, elimu za matambiko ni kubwa. Ndio maana watu hawafanikii kwa sababu hawafanyi matambiko, hawana elimu ya matambiko na hawana elimu ya majini. Shehe, ukiwa huna elimu ya majini wewe bado. Mafanikio yatakiwa uamue kutoka ndani yako ili uendee mafanikio. Mafanikio sio very sio chipu mafanikio. Mafanikio na mambo mengi. Unanisikia shehe?
Ndio.
Mafanikio na mambo mengi. Kufanikiwa ni kazi. Kuna watu wanaumwa kila siku, afu mtu anakaa tu, ah bana. Anashinda hospitali. Umeshaenda hospitali zote umekosa, umeshindwa kupata tiba. Shindwa kuangalia upande wa pili. Afu mchawi sio mtu, mchawi ni shetani. Mchawi ni mjinga, ni mpumbavu, hana akili. Mchawi anamuua mtoto wake wa kumzaa, alafu msibani analia mpaka anazimia. Sasa utasema huyo ni mtu? Eh? Huyo mtu shehe?
Huyo sio mtu kabisa. Naam, dokta, neno moja la kumalizia kwa watazamaji wako wanaokutazama saizi.
Yaani Watu wapendane. Watu wapendane, wawe na umoja basi. Lakini Mtu ambaye haamini kama uchawi upo namuomba aje ofisini kwangu. Hata kama atakuwa hana nauli, mimi nauli nitamtumia. Namuomba aje ofisini kwangu mtu ambaye haamini kama uchawi upo. Aje na ndugu zake, aje akiwa mzima ni arudi. Aidha atachagua arudi maiti au arudi anaumwa, ili ajue kama uchawi upo. Unajua kuna watu wengine ili waamini wanataka kuona vitu kwa macho. Kwa hiyo ninawaomba mtu ambaye haamini kama uchawi upo aje ofisini kwangu. Nipo Kimara Bonyokwa. Na namba yangu ya simu ni 0768247710. Njoo uje na ndugu zako. Shehe, uchawi upo. Sema uchawi ni siri kubwa sana shehe wangu. Namba uchawi ni siri. Uchawi sio mtu.
Naam, Dr. Luhana anamaliza kwa kusema kwamba jamani, tupendane. E bwana, hii ni Bongo 9 na kutokea mwanzo mpaka mwisho wa hii exclusive interview ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Rich Mo TZ. Lakini kabla tujakuacha, basi tungependa kukukumbusha mpenzi mtazamaji wetu uweze kusubscribe chaneli yetu, lakini pia hapo kwenye uwanja wa maoni utuandikie ni nini maoni yako. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Mpaka wakati mwingine,